Bwana apewe sifa. Hamjambo? Hamjambo? Mimi nataka nione uso wa furaha. Haleluya. Kanisa tusalimiane tena. Baba yetu ainuliwe sana. Niko na furaha tele sana kwa sababu ya Bwana wetu ambaye ameweza kunidumisha na hata kuniweka na tumaini ya uzima. Baba wetu ainuliwe sana. Pia ninazo furaha zingine nyingi kwa sababu yanyi kuwaona, kuona nyuso zenyu. Nashukuru Bwana kwa sababu najua imemgharimu mkono wake akaweza kutufanya tukutane siku ya leo. Baba wetu ainuliwe sana. Na kwa sababu nyinyi ni ndugu zangu na dada zangu, kwa hivyo nafurahia kuona niko katika familia yangu ambao tumeitanishwa na Baba kutoka mbalimbali, kutoka Kalenjin, kutoka Ukambani, kutoka Udoyo, pande nyingine. Sisi zote tukakusanyishwa hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Baba wetu ainuliwe sana. Ningeomba niondolewe hii ningeomba iondolewe kidogo. Ndiposa niweze kutumia hizo dakika nimepewa. Nimesema iondolewe kwa sababu ya mimi si mmoja wa kuitumia. Naonaga inahitaji yule mtu anaweza kutulia mahali moja. Lakini mimi nashindagwa kutulia mahali moja. Sana sana wakati naongea na watu ya Mungu. Baba yetu apewe sifa. Baba yetu apewe sifa. Nataka tuingie katika neno asubuhi ya leo. Na kwa sababu nasikia niko na ujumbe wenu, ningetaka muweke nyuso ya kutabasa. Unajua naye hii ni Kiswahili, hata heri itumie Kizungu. Muweke uso ya kuchangamka na kufurahi. Baba yetu ainuliwe sana kwa sababu anatupenda, akatufanya siku ya leo tuwe hai, ihali kuna wengine siku ya leo hawakuweza kuona jua likitokezea. Lakini sisi, na sio kwa sababu tu wema kuwazidi hao, akatufanya tuishi na tuweze kuonana siku ya leo. Kwa hivyo tuweke nyuso. Nasikia niko na ujumbe wenu, nasikia niko na neno. Wakati niliambiwa nitakuwa nanyi, nilikuwa nafikiria nitaongea neno gani, kwa sababu najua hapa kuna walimu, hapa kuna wahubiri hata zaidi yangu. Kwa hivyo nilikuwa na shida, nitaenda kuambia hawa watu nini? Nikaomba baba wangu, nikamwambia nipe ujumbe, nipe ujumbe nifikishie watu yako. Baba yetu apewe sifa. Basi walio na kalamu na karatasi, ningetaka uandike hapo juu, kwa sababu ujumbe ya leo itakusaidia leo, na ninaona siku nyingi utaweza kunikumbuka na utaweza kukumbuka ya kuna neno Bwana aliongea kupitia kwa mtumishi yake. Baba yetu apewe sifa. Kwa hivyo ningetaka unakili ili siku ambazo zitakuja utakuja kulifaa na kuona hili neno limetimia katika maisha yako. Baba wetu ainuliwe sana. Hata kama halitatimia leo, kuna siku najua litatimia na hakika utasema lilinenwa. Ainuliwe Mwokozi. Ningetaka uandike hapo juu, arise and eat and drink. Amuka ukule na ukunywe. Hiyo ndio ujumbe baba wetu aliweza kunipatia. Ati amuka ukule na msomaji, uko tayari? Ingia katika kitabu ya Kings, First Kings 19 verse 1 to 5. Na unipeleke pole pole. Nataka tuone mtumishi wa Mungu hapo anaponena. Haya maneno yalitoka kinywa cha mtumishi wa Mungu, alikuwa anaitwa Elijah. Soma First Kings 19 chapter 1 to 5. Nitasoma tu hizo aya 5 peke yake. Soma.
Inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya.
Ndio. Huyu ni mfalme anaitwa Ahabu, amemtembelea mke wake anaitwa
Yezebeli,
amemtembelea, anamfahamisha yaliyotendeka hiyo siku. Soma.
na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
Anaambia mkewe, siku ya leo kuna jambo limeweza kutendeka. Elijah ameua manabii wote wa Bwana. Teremka na andiko.
Ndipo Yezebeli akampeleka Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka.
Fikisha hapo.
Utateremka. Tunaongelea hapa kuhusu mtumishi wa Mungu anaitwa Elijah. Elijah ameweza kuongea na manabii wote wa mbali baada ya nchi kuwa na njaa miaka 3.5. Basi amewaambia tukutane katika mlima tujue tutamwabudu Mungu mgani. Baba yetu ainuliwe. Na manabii wote wa Baali waliweza kukuja. Akasema tutaomba. Na sasa nyinyi ndio mtaanza. Ombeni Mungu wenyu tuone kama atawasikia. Watu wakaomba, wakaomba. Kutoka asubuhi, jioni iko karibu kufika. Nabii wao, Mungu wao hajaweza kuongea. Mungu wao hajaweza kuongea. Basi anawaambia si labda amelala, si labda amelala. Ongezeni sauti aweze kuamka na kuwasikia. Haleluya. Hakuweza. Ikafika wakati yake. Tunaongelea sasa huyu nabii. Wakati wake akainua mkono juu. Maneno machache sana. Mungu fanya hivi ndio watu wajue wewe ndio Mungu wa kuishi. Naomba moto itoke juu. Baba yetu ainuliwe sana. Na wakati huo huo Mungu akateremsha moto, na katika ile inaitwa nini na Kiswahili kizuri? Kigongona, madhabahu yote ikaweza kuchomeka. Na hata alikuwa anawachekea anawaambia, hata kabla niombe naomba mumwagilie maji. Dramu ya kwanza, ya pili, akaambia ongezeni ya tatu, ya nne, akaongeza maji. Alafu moto ikatoka juu ikaweza kuteketeza. Baba yetu ainuliwe sana. Huyo ndio nataka tuongelee kumuhusu. Amefanya kazi kuu. Ako na uhusiano mkuu sana na Mungu. Ni rafiki wa Mungu. Hata nguvu za Mungu zimo ndani yake. Hata wakati anapoomba Mungu anamsikia. Sasa umeanza kuona hiyo picha ya huyo nabii. Ni rafiki wa Mungu. Wanaandamana na Mungu katika safarini. Na wakati anaomba hata Mungu ameweza kumsikia. Sasa tunaongelea huyo Mungu. Baada ya hiyo akawaambia, na sasa kulikuwa na agano. Tulikuwa tunasema yule Mungu hatawasikia. Huyu Mungu mwingine basi aweze kuwafanyia kazi. Akatoa upanga, akakatakata nabii 400. Haikuwa kazi kidogo. 400 nabii. Na usidhani walikuwa wanapanga laini hivi wanakatakata. Ilikuwa ni vita, ni kuwafikia, na yule anataka kupotea, upanga, akakatakata, akakatakata. Nataka uone picha ya huyo mtumishi wa Mungu, ako na uchungu na neno la Mungu. Akaangamiza manabii wote 400. Haleluya. Si mnamuona huyo nabii? Mnamuona kwa macho yenu sasa na kwa akili zenu? Ni mtu walikuwa wanapelekana na Mungu. Lakini sasa nataka tusome aya ya 4. Baada ya huyu nabii kufanya hiyo kazi yote, baada ya huyu nabii kusimama na hilo neno, kuna changamoto aliweza kupitia katika maisha yake. Hata kama alikuwa mtumishi wa Mungu, aliweza kupata changamoto. Aliweza kupitia in a storm. Katika ulimwengu huwaga tunapitia katika storms katika maisha yetu. Na hata wengine wanapitia storm zingine inaitwa security storms. Unaona mtu amesimama akiwa smart katika kanisa, hata anahubiri, hata anasifu, lakini moyo moyo ndani ya huyo mtu anapitia katika hali ya storm, katika hali ya mawimbi. Baba wetu ainuliwe sana. Katika maisha watu hupitia katika hiyo hali, na sio kana kwamba hawana urafiki na Mungu, sio kana kwamba Mungu hawasikii. Nataka niwaonyeshe wakati nabii huyu aliweza kuwa katika hiyo jambo katika maisha yake. Hata kama alikuwa rafiki wa Mungu, hata kama alikuwa naomba Mungu anamsikia, basi wakati akapitia katika hali ya storms. Baba wetu atukuzwe sana. Najua unaweza angalia hawa watu hivi na uone kana kwamba hawana hilo jambo katika maisha yao. Lakini nakujulisha siku ya leo, ndugu yangu, kuna watu wanapitia insecurity storms ndani ya moyo wake. Uso wake anatia uso wa kusmile, ana furaha, hata anasifu, lakini yale mambo huyo mtu anapitia katika maisha ni mambo magumu sana. Security storms. Huyu mjumbe, huyu nabii aliweza kupitia katika hilo. Naongea kuhusu nabii aliyefanya miujiza, aliyefufua kijana. Mnakumbuka huyu nabii ni yule aliweza kupitiwa na Mtoto wangu tule tu kufe. Akapikiwa huyo nabii. Ainuliwe Mwokozi. Miujiza ikafanyika katika maisha ya yule mwanamke. Huyu nabii alikuwa na nguvu. Huyu nabii alikuwa na nguvu. Alikuwa anatenda makuu. Naongea kuhusu nabii ambaye huyo kijana akazaliwa na baadaye akafa. Huyu nabii akakuja akaweza kufufua kijana. Si mnakumbuka hiyo hadithi? Naongea kuhusu huyo nabii ambaye alifanya mambo makuu. Huyo nabii, aya ile inasema nini? Soma katika hiyo kitabu.
Aya 4 inasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja,
Ndio. Huyu nabii baada ya kufanya hiyo kazi yote, baada ya kuua manabii 400, basi yule mwanamke alikuwa ni mwanamke wa mfalme ambaye hakuwa anamuogopa Mungu, ambaye alikuwa anaomba Baali na alikuwa mchawi, alikuwa na uchawi ndani yake. Basi akatumana ujumbe kwa huyu nabii, akamwambia, kama ninavyoishi, kesho hautakuwa uhai, shingo yako haitakuwa imeshikana na mwili. Huyu nabii alikuwa amechoka, kwa sababu katika ule mlima baada ya kumaliza wale manabii 400, basi aliweza kuambia nabii ya kwamba sasa kimbia, kwa sababu mvua itanyesha na itaweza kukunyeshea. Basi ule mfalme akakalia farasi akakimbia, naye huyu nabii akakumbuka, pia mimi nitanyeshewa, aya, na mimi nitafanya nini? Mungu akatia mbio ndani yake, akakimbia. Ule Ahabu alisikia, anaitwa nani mfalme? Tumesoma anaitwa nani? Ahab. Alisikia amepitwa na ako juu ya farasi. Huyu nabii alikuwa amechoka, ameua manabii 400, tena anakimbia mwendo kuliko farasi, kwa sababu sasa baada ya mvua kukalia juu na kukosa kunyesha miaka 3.5, ndio hiyo sasa inanyesha. Basi akaambiwa hata wewe utanyeshewa. Mbio haraka, anakimbia haraka kuliko farasi. Hebu imagine mtu ameua watu 400, sasa tena ni kukata mwendo asinyeshewe. Kufika kwake kwa nyumba hivi usiku, ujumbe inafika, leo kichwa yako inakatwa. Huyu nabii alihuzunika sana, alihuzunika sana. Na hapo ndipo ningetaka unote, kwa sababu themu ya leo iko pale. Baada ya kuwa mtu wa Mungu, baada ya kufanya miujiza, baada ya kusimama na imani, baada ya kutumiwa na Mungu, basi ikafika wakati anapitia in the storm. Akawa amefika mahali mpaka akasema hapana, nimeishiwa na nguvu yangu. Soma aya yake ya 4, ndugu yangu.
akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha.
Fikisha hapo. Baba yetu ainuliwe sana. Huyu nabii alikimbia huo usiku, hata hakulala kwake. Unajua hiyo kazi ilikuwa inafanyika mchana, imemalizikia jioni. Usiku ndio huo umeingia, hata hakulala kwake. Usiku akatoka mbio, anakimbia sasa kwa sababu ya uhai wake. Imejulikana, ameambiwa ya kwamba kesho haitafika kabla sijakuua. Usiku mzima tena huyo anakimbia mbio usiku mzima, anatorokea uhai wake. Basi ilifika mahali akaketi katika huo mti na akasema imetosha sasa. Baba yetu ainuliwe sana. Hiyo ni mambo imefikisha watu wengi katika ulimwengu huu. Watu wengi maisha wanasikia imetosha. Na ni watu wamejitolea katika kazi ya Bwana, ni watu wamefanya kazi ya Bwana, ni watu wamepatiana mali yao, ni watu wamehubiri neno la Bwana, ni watu wamejinyima mambo mengi, lakini wanapitia katika hali hiyo, imetosha. Nabii akasema imetosha, niue mimi. Baba yetu aturehemu sana, kwa sababu katika hii maisha tutapitia hali hizo, tutapitia hiyo na hujafanya na nauza hivi. Nabii alikuwa amefanya nini mbaya? Niambieni leo. Mmoja anijibu. Nabii alikuwa amefanya nini? Alikuwa amekosea nini? Si alikuwa amefanya kazi ya Bwana? Lakini maisha yake akasema yametosha, afadhali nikufe. Mimi naomba msinidanganye. Nani ashaifika hapo imetosha? Sasa kwa sababu ya kuongea ukweli. Hapo kuna dada amesema imetosha. Hata kuna mwingine hapo nyuma. Hata kuna wengine hawachukui mikono.
Mimi najua. Brother Eriko, usinidanganye. Nishaifika hapo ukasikia imetosha. It is a point whereby you feel now you value death than living. Na hujakosea mtu. Baba yetu atukuzwe sana. Huyu nabii amekimbizwa na shida, amekimbizwa na mambo ya ulimwengu. Na nataka kuongea na roho ambaye imekimbishwa na mambo. Nataka kuongea na roho leo ambazo zimekimbishwa na ulimwengu. Nataka kuongea na roho ambayo imesikia imechoka, imetosha. Naomba unisikize vizuri, ndugu yangu, dada yangu. Na wewe ushaifika hapo, asante kwa sababu umeinua mikono. Life inafikishanga watu pale. Ilifikisha huyo mtume wa Mungu hapo. Najua umesukumwa, hata labda unasikia imetosha, maloni imekuwa mingi, biashara zimeanguka, imetosha, familia unasikia sasa mvutano imezidi, imetosha, mzee unasikia ya kwamba imetosha, na hauna mahali ya kupotelea, sio kwa familia, sio kwa watu walio karibu na wewe. Elijah alikosa, atakimbilia kwa nani? Akafika mahali akaambia Mungu wetu, niue sasa, imetosha, imetosha, haifai niishi. Baba yetu apewe sifa. Kuna hayo mambo yanatukimbisha hivyo katika maisha, lakini siku ya leo nataka unisikize, kwa sababu haijatosha. Ainuliwe Mwokozi, haijatosha. Ningetaka usome aya ya 4 na ya 5, ndugu yangu, tusikie vile Mungu aliweza kuongea na huyu nabii. Soma.
Akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Ndio. Soma aya 5.
Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamguza akamwambia, inuka ule.
Baba yetu apewe sifa. Baada ya huyu ndugu kukosa ladha ya maisha, baada ya huyu nabii kukosa ladha ya kuishi, baada ya huyu nabii kuchoka, hakika alikuwa amechoka. Siku nzima unakimbia kwa sababu ya uhai wako. Alikuwa amechoka, alikuwa ameona Mungu haishi. Na naweza kumbuka maandiko, hata Job kuna mahali alifika, ukisoma katika Job 23, akafika akasema, sasa simuoni Mungu, namtafuta mbele simuoni, namtafuta nyuma simuoni, namtafuta kando na kando simuoni. Watu huchoka, hata huyo alichoka, anamtafuta Bwana hamuoni. Lakini nashukuru neno la Mungu, kwa sababu wakati nilikuwa nasoma hili neno liliweza kuniinua, kwa sababu Mungu aliweza kumtuma malaika, ainuliwe Mwokozi, akamguza, akamwambia amka ukule na ukunywe. Baba wetu apewe sifa. Hata chakula hakujua zimetoka wapi, zikaletwa na malaika. Ainuliwe Mwokozi. Wakati umechoka, wakati unasikia imetosha, dada yangu nataka kukuambia, kimbilia katika ndani ya nyumba ya baba wetu, kwa sababu ukikimbilia kwa watu hakika watakukanyanga. It is called the season of storm. Na unajua storm, wakati imekuja, wakati ya storm hainanga mpangilio. Unajua katika mbio, tuseme katika mashindano, inakuanga na mpangilio. Tunaanza na 100 meters, hao watu wanapangwa. Wanaume 100 meters ndio inaanza. Haya, tuko na juniors watoto wadogo. Sasa mbio ni yao, hiyo ndio inafuata. Now we have 200 meters ya wanawake. Kuna mpango na kuna lengo. Lakini wakati kuna storm, kila mtu anapoteana. Ni kama hapa saa hii kutokee sasa maji kama ile ya tsunami inakuja ikifagia manyumba, hakuna direction. Sasa ni kila mtu apotee na njia yake. Wakati ya storm unapata kila mtu anapotea kwa nafsi yake, haina mpangilio. Ile kitu ya hatari na dangerous huu wakati ni ukubali kuanguka, kwa sababu ukianguka wengine watakufanya njia, watapitia juu yako wakitafuta pia wao waweze kuishi. Baba wetu apewe sifa. Wakati wa storm, wakati unapitia katika hizo changamoto, usikubali kuanguka, kwa sababu tutapita juu yako. Andũ mekũgera igũrũ waku onao magĩthaka. Wakati ya storm hakuna mtu anakumbukanga mwingine. Wakati wa storms hakuna mtu anasaidianga mwingine.
Wakati wa storms ni mbio uokoe roho yako. Najua tunapitia katika hiyo hali. Unapata hata rafiki hawezi kusaidia kwa sababu hata yeye anatafuta direction ya kupotea. Baba yetu apewe sifa. Wakati wa storm, nataka kuambia kimbilia katika nyumba ya baba wetu, kwa sababu malaika atakuletea msaada. Baba yetu ainuliwe sana. Baba yetu apewe sifa sana. Neno linasema wakati huo roho yake imekufa, wakati huo anaona heri nikufe, anasema nimekosa maana ya kuishi, niue. That point unaambia Mungu, kill me, kill me, nitoe katika maisha, nitoe katika ulimwengu. Wakati huo malaika alimkujia akamwambia, brother, amuka ukule na ukunywe. Baba yetu apewe sifa. Siku ya leo hata nyinyi ningewaambia hivyo, you raise up. Wakati ya storm inaelekea kuisha, wakati wa storm kwa wale watu wamefanyia Mungu wetu kazi, hey, it is not in vain. Hiyo kazi yote huyo mtumishi wa Mungu alifanya haikuwa in vain. Usichoke, usichoke. Na Mungu ako katika hali yake ya kutazama na anajua ile kazi umemfanyia, hata kama unakimbizwa na mambo. Baba yetu apewe sifa. Hakusahau. Huyu Mungu wetu si mwana wa Adamu aweze kusahau. Neno lake linasemanga hivyo, ati Mungu si mwana wa Adamu aweze kusahau na yale mtu aliweza kutenda. Baba yetu ainuliwe sana. Endelea kufanya mema, usikate tamaa. Endelea kufanya mema, endelea kuhubiri, endelea kusifu, endelea kusimama na imani. Ainuliwe Mwokozi. Hakika Mungu wetu atakutumia malaika. Amuka, ukule na ukunywe. Soma, endelea kusoma ndugu yangu. Teremka na hiyo andiko.
Aya 6 inasema, akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake.
Ndio. Ndio.
Akala, akanywa, akajinyosha tena.
Baba yetu apewe sifa. Baba yetu ainuliwe sana. Ati kuna mkate uliletwa na pia akaletewa maji, akaambiwa kula na ukunywe. Na kwa sababu ya kuchoka, alivyokula na akakunywa, aliendelea kulala. Huyu mtumishi alikuwa amechoka, alikuwa amefika mwisho. Akaamshwa mara ya pili na malaika, akaambiwa vile vile, amuka ukule, kwa sababu ile kazi iko mbele yako, uko na safari nyingine ya kwenda. Baba yetu ainuliwe sana. Siku ya leo nataka kukuambia hivyo, amuka, kwa sababu uko na safari ya kutembea. Bado hujafika katika ukingoni, bado hujapata familia. Mwana youth, wewe ulikuwa umechoka ya kwamba unaweza jitoa uhai, ya kwamba unaweza fika mwisho ya maisha. Amuka, there is a future. Aliambiwa amuka, kuna safari ya siku 40, bado unasafiri na utaendelea kunifanyia kazi. Aliambiwa kwanza kula na uamuke, kwa sababu nakutuma pia kwa kazi nyingine. Akaambiwa kwanza nataka nikutume ukaweze kumteua nabii mwenye atakuwa after wewe. Ainuliwe Mwokozi. Hakuwa amemaliza kazi. Tena akaambiwa pia nataka uende kumtafuta yule mfalme ataongoza wana wa Israeli. Ainuliwe Mwokozi. Kwa sababu Mungu akona kazi anayotupatia tufanye. Uko na kizazi. Uko na kizazi unastahili tuachie katika ulimwengu. Kizazi ambacho kiliweza kuhubiriwa Sabato ya kwamba ni kama sisi, ni kama tunakimbia ile mbio kama ya relay. Niko na kazi nikimbize nipatie yani wangu 10 Commandments. Tulifundishwa ya kwamba sisi wazazi tuko na kazi ya kuachia watoto wetu amri 10. Nao wakimbia nazo wale wapatiane na yeye niachie mtoto wake. Tuko na kazi. Kwa nini tukufe roho? Baba yetu ainuliwe sana. Jina lake litukuzwe. Kuna mema yako njiani. Kuna mema yanatupata. Ainuliwe Mwokozi. Hakika hatutaweza kuangamia. Hakika Liza, amuka kwa sababu uko na kazi. Eriko, saa hii unaona kazi iko mbele yako. Unaona kazi iko mbele yako. Uko na kazi. Wakati wa storms watu waonangi. Unajua sasa ni wakati ni rũhuho rũrĩa rũkaga hĩndĩ ya ciĩtagwo ngoma ciaka, ile upepo inapigananga hivi, kila mtu anafunganga macho, you can't see. Hivyo ndivyo iko wakati unapitia katika storms, uonangi, hata uonangi what is next, hata uonangi future, unaonanga tu unastahili kuisha kwa sababu umelemewa. Usomaji nipatie katika Proverbs 8 verse 18. Kitabu inasema nini?
Inasema, Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia.
Baba wetu apewe sifa. Neno la Mungu linasema utajiri na utajiri unaodumu uko katika nyumba ya baba wetu. Kiugo gĩa Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, ũtonga ũrĩa ũtũũraga ũkoragwo harĩ niĩ. Yale mambo yote unayoyataka yako ndani ya baba wetu. Kwa hivyo tudumu katika yeye, kwa sababu ako na utajiri unayodumu, ako na baraka zinazodumu, anajua kuinua. Baba wetu ainuliwe sana. Tukimbilie jina lake, ni kuu na ni lenye nguvu. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa very wise alipokuwa ananena katika kitabu cha Proverbs. Alikuwa ananena na akajua mambo yote yako katika baba wetu. Kwa hivyo wakati tunapitia hili mambo ngumu, tukimbilie wokovu wa baba yetu. Baba yetu apewe sifa. Tukimbilie katika neno lake. Hata kuna maandiko aliweza kunena pia katika Proverbs. Alisema nini? Nipatie 10:18 kama sikosei, ama 18 mstari wake wa 10. Soma 18:10 Proverbs. Alisema nini?
Inasema, jina la Bwana ni ngome imara,
Ndiyo. Asante. Huyu alisema nini? Jina la Bwana, jina la Mungu ni ngome imara. Soma.
mwenye haki huikimbilia.
Rudia tena mwenye.
Mwenye haki, mwenye haki.
Rudia tena mwenye. Baba yetu apewe sifa. We just need righteousness. Tuwe wenye haki, kwa sababu jina la Bwana liko na linasemekana la kwamba ni kama ngome, ni kama mng'ao, is a very strong tower. Wenye haki wanakimbilia, basi wanapata wokovu. Baba yetu ainuliwe sana. Haleluya. Am I communicating with you? Neno la Mungu linaingia ndani yenu ya kwamba katika storms, katika hali ngumu, in storms, in secret storms, hata hizo hatuoni, kwa sababu najua hazionekani, hazionekani. Umejitia nguvu na ukakuja hapa na ukaomba na uko smart, lakini hakika katika ndani ya roho yako kuna yale unapitia in that secret storms, na kuhakikishia ya kwamba usimame katika haki, usimame katika haki, ukimbilie huyu Mungu, kwa sababu neno linasema wenye haki wanakimbilia hapo. They don't walk, they learn to. Baba yetu apewe sifa. Wakati wamekimbishwa na mambo, hawatembei comfortable hivi, wanakimbia, wanapata safety. Haleluya, haleluya. Wakati nobody can help you, sio mzazi, sio mchungaji. Kuna shida unaweza letea mchungaji, si yako hapa, iwe imlemee. Haleluya, wako hapa, ashindwe ataanza wapi, isipokuwa akukumbuke katika maombi. When you are in that situation, kimbilia neno la Mungu. Waliokimbilia pale awali hawakuona haya. Matiaconokire agocwo Mesaya. Haleluya. Ati wanao watakatifu wanakimbilia wokovu. Ainuliwe Mwokozi. Basi tukimbilie hilo neno la Mungu tupate wokovu. Haleluya. Amuka ukule na ukunywe. Ujumbe uliotoka kwa malaika ukamfikia huyu mtumishi wakati alikuwa anaona hana haja ya kuishi, wakati alikuwa anaona wokovu, ile imani ameipigania. Hey, haleluya. Haleluya. Unajua wale wateule, niwaambie siku ya leo, wale wameteuliwa na baba wetu ambayo ni nyinyi. Ambayo ni nyinyi. Andũ arĩa mamũrĩtwo nĩ Ithe witũ, wakati wanapitia hizo hali ngumu wanachokanga, kwa sababu wanapitia hali ngumu wakiwa ndani ya Mungu, wakiwa na kuamini ya kwamba nguvu na uwezo inatoka kwa baba wetu. Kwa hivyo wakati wanapitia hilo jambo hata hawawezangi kuongea na watu, kwa sababu msaada wake anajua unatoka kwa nani. Kwa hivyo msaada ukikosa sasa, nataka uone sasa mahali ulikuwa unafikiria msaada itapatikana, hapo ndipo Job alifika akaona, he, sitatafuta Bwana pande zote simuoni. Mtu huanga anafifia. That's my point. Nguvu inaisha. Lakini siku ya leo nataka kuambia hivi, Ngai ndarĩ atiganĩria andũ arĩa marũgamaga nake. Agocwo Mesaya. Mungu hajawahi achilia hata siku moja. Hajawahi achilia wale wameteuliwa na wamesimama katika imani. Hajawahi waachilia. Tukisoma Ayubu, tukisoma Esther, tukisoma Ruth, haleluya, hajawahi waachilia. Hajawahi waachilia.
Hata Daudi kuna mahali alifika. Kuna mahali Daudi alifika wakati alitembea akapata wamevamiwa na watu wamechotwa, hata bibi zake wote wamechotwa, na hata jeshi lake likawa sasa against him. Akafika in a point ambayo roho yako iko mwisho. Lakini Daudi kuna maneno aliweza kuongea. Baba yetu apewe sifa. Kuna maneno aliweza kuongea, akasema tu asimame katika upande wa Bwana. Hakika akahimiza hao watu, roho zenu zisiweze kufifia kwa sababu Bwana ako nasi. Baba yetu ainuliwe sana. Hata siku ya leo, asubuhi ya leo, roho yako isiweze kufifia. Kwa nini? Bwana ako karibu nawe. Ningetaka tuone maombi ya mwisho ambayo mtumishi wa Mungu nabii wa mwisho aliweza kuomba. Huyu nabii anaitwa Habakuku. Habakuku kwa wasomi walio hapa, najua nyinyi wasomi. Habakuku alikuwa nabii wa huku mwisho. Alikuwa anasoma hadithi za Musa, alikuwa anasoma hadithi za Yeremia, Elija, Elisha. Yeye ndio huku mwisho kumalizia. Hata kitabu yake iko katika huku mwisho. Huyu Habakuku alikuwa anasoma hadithi za vile Mungu aliokoa Waisraeli, vile Mungu alipigania Waisraeli katika vita, huyu Mungu venye alifanya, alikuwa anasoma. Katika hiyo kusoma akawa sasa anasema hivi, I hear you. Huanga nasikia your history. Huanga Mungu nasikia nguvu zako, lakini sasa nataka kukuona na macho. Baba yetu apewe sifa. Soma nami hiyo ombi katika Habakuku 3 mstari wa kwanza, wa pili uteremke. Soma hiyo.
Inasema, sala la nabii Habakuki.
Inasema, sikia sasa ombi yenye ningetaka tuombe siku ya leo. Na hakika hii ombi tukiomba siku ya leo, hakika siku yake ya kuona ukuu na uwezo wa Baba wetu utakumbuka hii haya, kwa sababu hakika atatufanyia mambo makuu. Soma.
E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa.
Ndio.
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Elohim alikuja kutoka Temani, yeye.
Hebu rudia aya ya kwanza na ya pili. Namalizia sasa.
Sala ya nabii Habakuki.
Ndio.
E Bwana, nimesikia habari zako,
Sikiza. E Bwana, nimesikia habari zako za huko mbeleni, venye ulifanya mambo makuu na makubwa. Soma.
nami naogopa.
Na hata akaogopa.
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake.
Baba yetu apewe sifa. Anasema sasa, anaomba hivi, sasa fufua mambo wakati huu niko uhai niweze kuyaona. Sasa yale mambo ulifanya wakati ule, sasa nakuomba renew them niweze kuyaona, kwa sababu nilikuwa nayasoma huko mbeleni, venye uliokoa Waisraeli, venye uliokozana na mitume, venye uliokozana na nabii. Sasa mimi nataka kuyaona haya mambo kwangu, renew them niweze kuyaona kabla siku zangu hazijaisha. Baba yetu ainuliwe sana. Hiyo ombi ndio ningetaka siku ya leo basi tuweze kuomba ya kwamba Mungu wetu tunasomanga, tunasikia hadithi na tunaogopa vile uliweza kutoa Daniel katika shimo. Baba yetu ainuliwe sana. Sasa renew it uweze kututoa tuone na macho. Baba yetu apewe sifa. Hivyo ndivyo nabii aliweza kuomba. Kikuyu, niko na ya Kikuyu na ningesoma, naomba tafadhali niko naye hapa nisomewe kwa sababu inaongeanga vizuri sana. Ndio nimalizie. Iko wapi hiyo Biblia yangu? Hapa ndipo utanisomea na lugha ya Kikuyu. Hiyo Habakkuk 3 nisomee nimalizie. Nikitaka kusema ya kwamba tuamke tukule na tuombe ombi ya kurenew yale mambo baba wetu alifanyia wale watu, arenew in us, tuweze kuyaona. Ainuliwe Mwokozi kabla siku zetu hazijaisha. Hivyo ndivyo nabii aliweza kuona, kabla sijakufa wacha nijionee sasa ukifanya mambo ndani yangu. Soma hiyo Habakuku 3. Hapo kwa hayo mstari wa kwanza.
Habakuku 3 Kwanjĩrĩria mũhari wa mbere auga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa Habakuku ũrĩa mũnabii rĩa
Yes. Ndio. Yako inagwo.
kuonũhwo ta
Rĩa kũinagwo ta thaburi.
Rĩa kũinagwo ta thaburi.
Yaani hii ombi itakuwa ya kusifiwa kama nyimbo. Ehe.
Atĩrĩrĩ Elohim, nĩnjiguĩte ũhoro wa ngumo yaku,
Nimesikia kuhusu habari zako, nĩnjiguĩte ũhoro wa ngumo ciaku. Ehe.
ngagwatwo nĩ guoya.
Na ngagwatwo nĩ guoya.
Atĩrĩrĩ Elohim, rurumũkia wĩra waku
Atĩrĩrĩ Elohim, rurumũkia wĩra waku matukũ maya tũrĩ.
o matukũ maya tũrĩ.
Baba wetu apewe sifa.
Mĩaka.
Anasema now renew, rurumũkia wĩra waku ũrĩa ndaiguĩte rĩu matukũ maya tũrĩ nĩwone. Baba wetu apewe sifa. Renew that work uliofanya na manabii hapo mbele yangu, sasa renew tuweze kuiona kabla siku zangu hazijaisha. Baba wetu apewe sifa.
Amen.
I can promise you and I can assure you. Haleluya. Tukikaa ndani ya baba wetu atarenew hiyo kazi alifanya. Tutaona na macho akitutoa katika shiba simo ya siba. Baba wetu ainuliwe sana. Tutaokolewa katika maji. All storms itaweza kutulizwa na Masihi. Baba wetu ainuliwe sana. Nakumbuka mitume, nikimalizia na sitasoma kwa sababu muda najua umefika mwisho. Nakumbuka Masihi Yeshua alipokuwa amelala katika merikabu, na Biblia nilikuwa nasoma inaniambia ya kwamba alikuwa amelala nyuma, pale nyuma kabisa, ametulia, mayubayuba ikiendelea hivi amelala. Kwa hivyo yeye alikuwa anasikia usingizi tu unaendelea kuwa mtamu, kumbe ni kuisha wanaisha. Storms zilikuwa zinaingia, maji inaingia ndani ya nini inaitwa merikabu. Mitume waliweza kumuita wakamwambia tunaangamia. Masihi uko hapa umelala, tunaangamia. Lakini because he knew ya kwamba kifo yao haitaweza kupatikana katika maji, ainuliwe Mwokozi. Na siku ya leo ningetaka kukuambia hivyo ya kwamba hautakufa katika shida, tutakufa kama tumeshinda shida. Baba yetu ainuliwe sana, kwa sababu maandiko inasema nini? Inasema nini maandiko? Inasema nini katika Isaia 1? Hai, kujeni tusemezane, hata kama dhambi zenu zimejaa tutasamehewa. Yaani tutaweza kuinuliwa na hata tutaweza kukula mema ya ulimwengu. Ainuliwe Mwokozi. Mema ya ulimwengu tutaweza kukula. Basi mtuliza wa bahari, kwa sababu ana nguvu, kwa sababu ako na uweza, akiamuka katika maisha yako atatuliza bahari. Ainuliwe Mwokozi. Alichukua mkono akatuliza bahari, basi hawakuweza kukangamia. Hivyo ndivyo ningetaka kuwajulisha siku ya leo ya kwamba usifike pale, na ukifika uombe jina la Baba wetu. Ni mng'ao mkuu, wenye haki kukimbilia wanapata wokovu. Ainuliwe Mwokozi. Kuna mema, kuna mema tumewekewa. Ainuliwe Mwokozi. Na kuna mazuri tumewekewa. Tumewekewa hata ufalme. Kwa hivyo hatutafika mwisho. Nilikuwa nasoma ufalme huyo, nasikia ya kwamba hakuna mtu ashaiwaza na kufikiria na hata kuwa na maono ya huyo mji venye utakuwa. Hakuna sai fikiria, kwa sababu hawezi fika kiwango cha kufikiria. Tumewekewa njia za dhahabu, tumewekewa maisha mazuri ambayo Revelation inasema hakuna machozi, hakuna kulia, hakuna magonjwa. Yote yamefutwa machozi yao katika nyuso zao, basi ni furaha tele. Ainuliwe Mwokozi. Kwa hivyo nikimalizia, we don't belong to those who retreat. We belong to those who fight. Haleluya, mpaka wanaokoa nafsi zao. Paulo aliongea hivyo katika Waebrania 10:34, sitaki tusome, ya kwamba tutire athirito ya macokacokaga na thutha makora, no tũrĩ athirito ya arĩa marũaga makahonokia mioyo yao. Haleluya. We are not cowards. We face the battle. We fight to the end. Ainuliwe. And if we die, we die as a soldier with God on your heart. Ainuliwe Mwokozi. Hata kama tutakufa, basi tukufe na imani katika mikono yetu. Ainuliwe Mwokozi.
Amen.
Maumau waliopigania hii nchi yetu ya Kenya, wakati walikuwa wanapigana, akisikia amelemewa na amekufa, anataka kukufa, ati amekufa. Wewe sikia umekufa, anataka kukufa, alikuwa anashika mchanga kwa ngumi. Walidai, walikufa wakiwa na mchanga kwa mikono yao. Walikuwa wana fight wawe na freedom na independent kwa hii nchi. Kwa hivyo akisikia amepigwa risasi, amelemewa, walikuwa wanauma mchanga, anakufa akiwa na ile alikuwa anapigania. Kwa hivyo if we have to die, we will not die as a losers. Ainuliwe Mwokozi. Tutakufa kwa wakati wetu kufika tukiwa na imani. Ainuliwe Mwokozi.
Mbarikiwe sana, Baba wetu atendee mema, muwe na Sabato nzuri.
Amen. Amen. Asante sana. Asante.